Ndio tuanze. Habari zenu? Wacha tuanze na maombi.
National Drought Management Authority.
Wacha nichukue picha na
Damu yetu iliingia mchanga, ilikuwa kubwa, unaona ile kitu iko hapo katikati.
Kwanza naona makũna visa.
The cattle trough, the goat trough, the dog trough. So this is where they get their water. Then
Utachota maji.
Okay.
Na mũkova mbureki.
Nĩ ũla ũngĩ ũkwenda ũneena.
Yeah.
Ni sawa. Ni sawa. Ma interview. Yo nĩ nzeo nĩ ya kĩu kĩ nyũmba ĩ. Nĩkwĩ nenda Kĩkamba. Nĩkwĩ kwa masyĩtwa maku wĩtawa ata? Na mũrandi ũno wĩthĩĩtwe ũmũtethya ata kuma kĩla wookie weekĩwa vano? Eka, yu ĩthi Kĩkamba. Mwendee na ũtava mwako kaĩ kyonyo. Atinda andĩkĩte tavĩte.
Two, three.
Changamoto yenye tuko nayo, our implementation approach involves the communities. So hatuwezi tukaenda spidi, tunaenda na spidi ya about 24. Kama zingepita zote, hiyo ingekuwa furaha yangu. Hata nikifika retire kama senior chief, kuna chief nimesikia ameretire, I will also be happy identified with projects which are doing well. Si ni sawa sawa?
Naitwa Celestine Muthaki Mzee kutoka hapa Mbarani. Mimi nasema ni shukurani kubwa sana kwa ajili ya hii maji.
Ya hii project tuko nayo hapa ya Mbarani Earth Dam. Kabla hatujaletewa hii project ya hii maji, tulikuwa tunasumbuka sana, kwa sababu tulikuwa tunaenda karibu kilomita 10 mahali tunachota maji mtoni, na wengine hata hawana punda, wengine tulikuwa tunabeba mitungi kwa migongo na tulikuwa tunachoka sana. Tangu hii project ianze kutengenezwa na ile imeisha, tulisaidika sana, hakika tulisaidika sana, kwa sababu maji imekuja karibu, hata wale hawana punda wanabeba mitungi hawachoki sana, kwa sababu ni kama kilomita 3 kutoka mahali hapa kwa hii project kwenda manyumbani ile iko karibu. Kwa hivyo hata punda hawachoki sana wakiwa wamebeba. Tangu tuanze kuchota hii maji tuko karibu na mwaka mmoja. Hata pia imetusaidia sana huko manyumbani. Tumepanda mboga, mboga kidogo, na vile tulikuwa tunasumbuka sana na kununua mboga. Sasa karibu kila mtu amepanda yake na anachuna hapo nyumbani anakula. Kwa hivyo tunashukuru sana, hii project imetusaidia sana. Hii maji hatuuziwi, maji tunachota bure. Kwa hivyo tunashukuru sana.
Okay.
Wakati ilikuwa kabla tuwekewe hii mifereji, tulikuwa tunachota pale ndani. Tulikuwa tunakuja na mitungi tunachotelea hapo ndani, na punda tulikuwa tunapunga punda hapo karibu. Lakini tangu wakati tuliwekewa hii mifereji tulisaidika sana, kwa sababu mtu anakuja tu anawekelea, anachotelea maji. Mifereji ni 4. Mtu anakuja anachotelea maji anaweka kwa punda yake, mwingine anachotelea. Hata mkija watu 4 hakuna shida. Saa hizi hakuna shida, mnachota kwa urahisi na mnapandika kwa urahisi na mnaenda nyumbani kwa urahisi. Hata mbuzi na ng'ombe wanakunywa mahali wanakunywia, hata zikija mingi wanakunywa kwa urahisi na zinaenda tu, hakuna kuharibu wakati.
Majina yangu ni Peter Musirau. Mimi ni wa hiki kijiji, nimezaliwa hapa, nimelelewa hapa na naishi hapa. Ya kwanza ni kushukuru hiyo shirika ilituletea maji kwa sababu imetuondolea ile safari mrefu ya kutoka sasa, kutoka mahali hii kwenda mahali tunapata maji. Tunaenda up to 80 kilometers kuchota maji, two at the back ni 16. Kwa hivyo sasa wakati walileta maji, sisi tulifurahi kama wananchi na kijiji pia, sababu sasa ukitoka nyumbani ni asubuhi unachota maji yako kwa wakati wowote unataka, ikuwe ni usiku, ikuwe ni mchana, unachota maji. Tunafurahia hiyo. Kwa upande wa kuzuia pesa yenye tulipatiwa na wadhamini wetu ilikuja ikabaki kuwa ni kidogo, hatungepata fence ile permanent, lakini kwa ubali yenye mmekuja hamjapata chain link mahali, ni hizi tu ya mimba mimba, na tukaamua sasa wacha tuombe wenye vichaka watupatie hizo miti miti tukate tufunge, at least ng'ombe wasiingie ndani, mbuzi wasiingie ndani, na hiyo tukafanya. Na saa hizi hakuna ng'ombe wala mbuzi wanaingia ndani unless tuseme kwa sababu wajua hizo vichaka wenye wametupatia hiyo ardhi tuchimbe boreholes ama tuchimbe hiyo bwawa, ni wananchi na wako na mbuzi zao. Sasa ikitoroka kama inakula, tunawaelewa, hatuwafinyi sana, lakini kwa mtu anatoka mbali anakuja aziache ziingie, hiyo sasa tuko na mipango yenye tuliweka.
Na ni nini?
Serikali tufanyie, itujengee ua, tukuwe na permanent defense. Ya pili enlargement, na ya tatu kama itawezekana ituchukulie maji kutoka hapa kwa bwawa itupelekee katika points fulani fulani, ili at least tupunguze zile hatari zinazotokea kwa muda, watoto kuja kwa maji, wajua atakuja kuchezea, lakini kama itasukumwa itoke kwa earth dam ipelekwe mahali ingine, risk zitaondoka.
Okay.
We are good to go.
So we're here today in Mwingi sub-county of Mumoni Ward, and we're here to launch this Mbarani Earth Dam. The Mbarani Earth Dam, which you see behind me here, is approximately 54,000 cubic meters, and it's feeding 5,000 households, and about 20 institutions also benefit from the utilization of this water, and approximately 7,000 livestock are also beneficiaries of this dam. So it's here in Kitui as part of the project that we're doing in Kitui. We've done 6 dams in Kitui In various places. I don't remember all the names of the dams, but I think one is Ngengi, Kalimoni, and Kaveleta. And yesterday we were at Kwandaki Dam, which we were able to observe yesterday is dry. It has dried out. It's 150,000 cubic meters of water. But because of all the drought that we've had this season, successive droughts over the last 4 seasons, unfortunately that dam has dried out and is highly silted. So it was nice that myself, together with the board of National Drought Management Authority, were able to see the situation there, and proposals are in place to desilt it. There's approximately 2.5 meters of silt that are in the dam that need to be removed in preparation for the rains which are expected in November, albeit the rains that will not be as big as they should be. So we are predicting yet another failed rain. But more importantly today, as you can see, this dam that we have here, Mbarani Dam, is benefiting the residents of this area to a large extent. And for us now is to see how we can enlarge it. The community is asking us to make it bigger so that it can have a higher yield and it will be able to serve more people from this sub-county of Kitui. Kitui County, we've spent over the last season, we spent 32.5 million for those 6 dams that I've just mentioned. And nationally, National Drought Management Authority has spent approximately 340 million shillings in building earth dams and dams. Yes, yeah, we were very happy to see that borehole, which was built quite a number of years ago and was recently rehabilitated by ourselves. The borehole has a yield of 14 cubic meters per hour and is currently feeding 300 households. So for us, the important thing is, very often we complain that we do not have water. Now here's a situation where we have water that can be used by more people. So the challenge that is upon us now is to reticulate this water to more households so that they can be able to pump more water out of this borehole and get it utilized by more livelihoods and livestock.
Okay, do you have a plan?
So the drought is simply put, is the absence of water. And water is life. If we have water, then we will not have a drought situation. When we have water, people have food, the trees, the animals have pasture. So the challenges that we are having is, first of all, recognizing that water is the solution, and then being able to provide this. There's a question of financing and funding so that we can be able to do dams like this. A dam like this is natural by its very nature, and so we don't have to spend a lot of money to make it. In very many other of the counties that we have, that we are responsible for, they don't have natural features like this that can make natural dams. And that would involve a great government involvement to dig the dams and actually prepare them and put the ground cover so that the water doesn't evaporate or disappear and soak. So it is a very challenging project to do dams. There's also the other side, which is groundwater. And you know, we're slowly trying to get away from the groundwater abstraction because it's more and more it's depleting. But if we, in certain places where they have a lot of groundwater, like recently we had this dam that we did in Merti, and we were able to feed 5 villages from Merti through to Korbesa. And the dam itself is producing 38 cubic meters an hour of water. That's a lot of water. And we've been able to feed 5 villages for 28 kilometers. So those are some of the interventions that we're doing.